Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Kuzungumza na Ibrahim mwenyewe anajiita Ibrahim, sio anajiita Ibrahim Mafia.
Mafia.
Hivi huku kwenye ngumi hamna AKA?
Ndio hiyo AKA Ibrahim Mafia.
Ndio hiyo. Ah, Mafia ni AKA.
Yes.
Okay, maana nikataa kujua wewe unatoka Mafia Boxing, alafu wewe mwenyewe ni Ibrahim Mafia. Mbona kama umechukua jina la tajiri?
Na ndio maana na meneja hapa eh.
Ni mtoto wa kwanza kampuni.
Ah, mtu wa kwanza wa kampuni. Mtoto wa kwanza kivipi?
Ndo bondia mwanzilishi ile kampuni. Ndo bondia wa kwanza.
Yaani ulichukuliwa wa kwanza au?
Wa kwanza.
Ah, okay, na wewe ukaamua kujipachika humo humo kabisa.
Mm.
Ibrahim Mafia.
Mm.
Ndio.
Uko vizuri sana.
Kama mimi ningejiita Joseph Kusaga yani, Joseph Klaus yani.
Ah, Joseph Clouds.
Yeah, Joseph Klaus unajua ile. Lakini ndio tunavyoambiwaga hivi. Yule Joseph yule wa Klaus yule.
Wa Clouds eh.
Mm.
Lakini kubeba jina kubwa la namna hiyo lazima ulitendee haki, uongo?
Kweli kabisa, ndio maana pia unaona nalitendea haki.
Ehe. Jose Mara uliangalia pia pambano lake?
Niliangalia pambano, niliangalia pambano lake. Kiukweli naweza nikasema kwamba kiukweli Mafia Promotion jinsi ambavyo wanawekeza kwa mabondia wao kupeleka kempu South Africa, lakini pia niliambiwa mmoja kati ya bondia ambaye alishawahi kufika mpaka Marekani.
Marekani ndo huyo hapa.
Ushaelewa eh? Na wanaweza akazungumza labda kwingine kwa uzoefu tu kilichomsaidia Marekani, kilichomsaidia South Africa na kufika hapa nyumbani na pambano la juzi, nini ambacho kiliweza kusaidia kuona utofauti, lakini tekni ambazo ziliweza kumsaidia kuweza kufanya vizuri kwenye pambano lake.
Cha kwanza ni shukuru Mafia Boxing Promotion kwa hiyo, kwa sababu wao ndo mikakati yote mpaka mimi kufika Marekani, kufika South Africa. Na chengine pia Marekani ni sehemu ambayo iko vizuri sana kwa mafunzo.
Yeah.
Kutokana na unakutana na watu tofauti tofauti, wengine wanatoka Ufilipino, yaani nchi tofauti tofauti unakutana nao.
Mm.
Kwa hiyo nimepata vitu vingi sana kule.
Sawa sawa.
Kwa kila mtu anakupa mbinu yake, ujuzi kutoka kwao.
Kila mtu anakupa kutoka kwao, unavikusanya watu.
Kuona vikusanya.
Sawa sawa. Lakini lingine kuhusiana na Mafia Promotion ambao kiukweli wamekuja kuleta mimi nasema mapinduzi.
Tutazungumza nao. Mimi kuna kitu nataka niwaulize vile vile.
Mm.
Ehe, tutawauliza vile vile.
Yeah.
Wahusika wakuu. Vitu viwili vitatu kutoka kwao. Kwa sababu unajua mara nyingi tumeona watu wakiwekeza sana kwenye, kwa sisi tunavyofahamu mashabiki.
Mm.
Unajua sisi tunaona ngumi tu tayari leo fulani na fulani, lakini hawa vijana wanatoka wapi?
Yeah.
Unajua ile ehe.
Wanatoka wapi?
Kwa hiyo hiyo tutafahamishwa na maeneo kama hayo wanakuwa wanakwenda wanasafirisha vijana kupeleka nje na nini, inawalipa kwa kiasi gani?
Mm.
Kwa sababu tunawasikia mabondia wakizungumza kama kina Kaoneka, ulimsikia sio Kaoneka hapa namna anavyolalamika kwamba maisha ya boxing jinsi yalivyo, yani sio maisha ambayo utayategemea katika kufanya maisha.
Mm.
Lakini leo unaona Mafia wanapeleka watu Marekani, wanapeleka watu South Africa, wanapeleka, yani nataka kujua maisha yao inawalipa kiasi gani, wana mipango gani, nini ambacho kinaendelea humo ndani, tutafahamu.
Yeah. Mm.
Ibrahim, kwenye maisha yako ngumi ilikuwa ni ndoto yako au ni maisha na matokeo tunasema?
Naam. Ilikuwa ni ndoto yangu. Yes.
Ilikuwa ndoto yako.
Ndio.
Nini kilikuvutia? Ulihamasishwa na kitu gani kuingia kwenye ngumi?
Kuna rafiki yangu ambaye alikuwa anasoma naye shule msingi, anaitwa Juma Kiluku.
Umesoma wapi msingi?
Tanga, Azimio.
Wote nyie Tanga? Asante.
Kwa hiyo yule alikuwa ni mtu wangu wa karibu sana, afu alikuwa ni mpenzi wa ngumi. Kwa hiyo alinifanya mimi pia kunivutia kuzipenda zile ngumi, nikawa mshabiki. Baada ya kuwa mshabiki nikaama kwenye ushabiki nikawa ni mchezaji sasa wa ngumi. Yes.
Lakini historia nyingi tunasikia kama alivyozungumza Salim pale, na tunawasikia mabondia wengine ambao tukiwahoji hapa, lazima kwenye lifestyle ya makuzi yake, shule, nyumbani,
Ndio.
Uchokozi uchokozi, ngumi ngumi.
alikuwa mtu wa matukio matukio. Makedula aliitwa mbabe kwa sababu ya maisha alokuwa akiishi. Huyu mbabe kweli, ikatokea huko.
Yeah.
Wewe umevutiwa tu alafu mtani ukuwa mbabe.
Hapana, sikuwa mbabe.
Okay.
Ah, kuwa mbabe.
Kwa tofauti sana na wenzangu. Yes.
Wewe kwa mstaarabu tu urushi ngumi wala nini.
Kwenye kazi
Wewe moja kwa moja ukaenda kwenye ngumi za kujifunza za kulipwa.
Mm.
Sababu hata shule yenyewe sikuwahi kupata kesi nimepigana hivi. Kwa hiyo ngumi nimezichukulia tu kama kazi.
Mm.
Yani nimezichukulia, nimeziweka katika nafasi yake ni kazi basi.
Hauwi na hofu unapopanda pale kwenye ulingo kwa sababu ngumi sio mchezo mdogo?
Hofu lazima kwa bondia yoyote. Hata wapo unacheza na mtoto mdogo, lazima uwe na hofu. Kwa nini huyu? Kwa nini amekubali kucheza na mimi? Hofu lazima iwepo, lakini mnapomaliza tu raundi ya kwanza au unapopata tu ngumi mbili tatu hivi unakuwa Tayari ushaanza kumsoma mpinzani wako, umejua uzito wa ngumi zake, hofu kidogo inaanza kupungua kadri unavyozidi kucheza.
Unapocheza kwa hofu zaidi inakuwa pale ambapo unasogea kwenye ulingo.
Pale ambapo umeitwa red corner au blue corner.
Wacha bwana. Kwa sababu
Touch gloves, pale ndo hofu.
Husna, mimi yeah.
ngoja Jose, kabla hujaenda hapo kwenye hofu, maana siku hizi nafikiri tunapata, kuna muda tunapata bahati tunaweza kumsikia yule referee wa mchezo akiwa anatoa maelekezo kwa wale mabondia.
Yeah.
Ndio.
Yeah.
Na nilisikia siku moja Pendo akizungumza, nafikiri sijui ni ngumi za juzi hapa, anasema kwamba kujiokoa kwanza utakuwa kujiokoa mwenyewe, alafu
Yeah.
Itakuwa ujilinde mwenyewe.
kujiokoa sijui, alafu baadaye nini nani atakuokoa sijui. Maana unajua maana kuokoa tena jamani, kama tunapanda ndege
Yaani yeye anakulinda, lakini wewe pia unapaswa ujilinde mwenyewe.
ndo anakuambia ujilinde mwenyewe.
Ujilinde mwenyewe kwanza.
Sasa pale kwenye kujilinda mwenyewe ni vipi? Kwamba ukiona ngumi inayokuja ya moto uikwepe ama nini?
Kuwa makini na mpinzani wako, na mpinzani wako anatakiwa kuwa makini na wewe. Hivyo.
Kuna mmoja refari. Unajua sasa hivi marefari
Naogopa.
Na pia kama ukiona umeshindwa, itakuwa useme, ujilinde bwana, hapa nimeshindwa, kabla yeye kusema
wanavaa mic. Yeah.
Unyanyue mikono, okay.
wewe umeshindwa. Hivyo.
Japo hapo sasa ni pagumu kwenye kufanya maamuzi kwa mabondia. Tuseme ukweli.
Na ndo pale unapotetewa unasema kwamba refa alikuwa anaweza kuendelea, lakini kumbe wewe mwenyewe ulitamani muda ule refa ingilie kati.
Yeah. Oh. Yeah.
Unakuwa uitamani. Kwa
Inakuwa kama siasa.
Ulitamani
hiyo kuna muda unaweza ukawa upo katika hali hiyo ya kunyoosha mikono kujua nimesaini, lakini unaona ni bora afanye refa.
ya kunyoosha mkono, Bora afanye yeye ili umpe lawama kwamba ni umeona Adamu Gange amepigwa mpaka akachanika, lakini baada ya refa kumtetea sasa ameshindwa kujitetea, akatetewa, anasema si kama mtani tunavyotetewa, niacheni nikampige, ukiachiwa anza kushika mawe hivi
Yeah. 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 Yeah.
Au unapigwa vizuri.
vile, au unapigwa vizuri. Ndio hivyo.
Okay, na ise umenipa somo moja kubwa sana.
Yeah.
Kumbe zile lawama zinazokujaga mwishoni ndani ya nafsi yake ni furaha.
Unashukuru
Okay.
Unashukuru, lakini sasa utawaambia nini ulimwengu? Washabiki zako utawaambia nini?
hapo sasa. Unatueleza nini si wanaosema?
Ndio hapo sasa.
Ni mtihani gani uliwahi kukutana nao kwenye kazi yako? Swali ambalo nitamani sana kumuuliza Salim pia pamoja na Richard. Kila kazi na mitihani yake.
Kweli
Wakati gani ambao ulikuwa mgumu sana kwako mpaka ukawaza kusema nitatoboa kweli huu mchezo?
mi wakati wangu mgumu nakuaga kwenye mazoezi. Kwenye mazoezi ndo nakuwa na wakati mgumu sana. Kuliko hata kwenye mechi
Kwa nini kwenye mazoezi wakati mgumu? Yaani unafanya mazoezi makali sana?
sana.
I say?
Kuwa kule mimi ndo napoumia, lakini nikija huku na relax.
Na umetoka vizuri kabisa, huna hata jeraha. Na wewe hujawahi kupata jeraha?
Hapana, bado sikuwahi kupata jeraha.
Na okay.
Hivi sasa unaweza kujiuliza kwamba mabondia akitoka katika, yani akishakabidhiwa sehemu yake, bwana hapa ndio chumba cha kubadilishia nguo zako. Haya, akabadili akavaa zile nguo za pambania ulingoni na akaanza kufanya warm up na nini vizuri tu. Na utakuta pengine kuna kocha wake nini, jab 1 2 cha cha cha, au sio bwana? Anakuja tena anacheka na muziki anapigiwa, anapanda ulingoni pale, yeye anakuja huyo huyo Anafika ulingoni, refarii amewaita pale, jamani, jilinde na nini, mchezo huu unaua, kwa makini. Boxing inavyoanza pale kila mtu anabadilika. Ukimwangalia bondia anakuwa ni ana hasira, anakuwa na chuki na nini. Huwa nini kinasababisha mpaka huwa mnabadilika sasa pale?
Ndio.
Ni aina ya mchezo wenyewe au ndio utaratibu wenu nyinyi maboksa?
Mimi naweza kusema inategemea na mtu mwenyewe, lakini kiupande wangu mimi
Ah, okay.
siwezi hali inatokana na kujenga hofu. Hofu ikiwa umeijenga sana, afu ujue hizi ni kazi tu, hutaki pia kuweka hasira.
Ah, okay.
Ukiweka hasira unajikuta unatoka mchezoni ukifikiria, huyu aliniambia kitu hichi huyu, au alinitisha aliniambia hivi na hivi.
Kama huyo aliambiwa yeye Salma.
Lakini ndo hivyo, naye akili yake iko vizuri, yani ni mtu ambaye ni mzoefu. Ingekuwa ni mtu mwingine angeingia na hasira. Ndio maana pia unaona mdota kwa anakuambia anapiga ngumi na cheka, kapima uzito huku anacheka, yani ni mtu ambaye tayari ana ile confidence.
Ah, okay. Sawa sawa.
Unajiona wapi?
Anajiona mbali,
Mike Tyson.
Wewe tena egea vipi?
anajiona mbali.
Au Muhammad
Bondia anayekuvutia?
Na ni Salim Jengo au Messi wa ngumi na Canelo, Michael Tyson.
Salim Jengo ndio hapa.
Yeah.
Okay.
Bondia ambaye ananivutia, ambaye nilitamani pia kuna siku wakati naanza kujifunza ngumi alikuwa Australia, ndo nikapata nafasi ya kwenda kwa Hamis Mwakinyo pale.
Mshawahi kupigana?
Alipigiwa simu akaambiwa, bwana huku kuna kopi yako. Alikuwa Australia, alikuwa na pambano. Huku kuna kopi yako bwana imekuja.
Nikaongea naye video call, nikamwambia bwana brother, mimi natamani kuwa kama wewe bwana.
Ah, okay. Sawa sawa.
Ushawahi kukutana naye? Kucheza naye?
Nisha kucheza naye, ni partner sparring wangu pia. Hapa kuna vitu ambavyo nachukua kutoka kwake.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.